Lewa kuna gazette notice ama ilani namba 6448 ambayo wengine wanaitembeza wakisema ni leseni. Tungependa kufafanua kwamba Base Titanium hawajapatiwa leseni ya kuendelea kupanua mambo ya kuchimba madini katika sehemu ambazo zimehusika. Pia ningetaka kufafanua kinagaubaga kwamba hakuna leseni ambayo imepeanwa kwa uchimbaji madini katika Mrima Hill, kielewa kwamba swala hili bado liko kotini baada ya ile leseni ilipewa Kotek kuweza kukanseliwa. Base Titanium walikuwa wametuma maombi kwa wizara kule Nairobi, na katika uchunguzi wetu tumeona kwamba zile stakabadhi ambazo zilikuwa zimepeanwa za umiliki wa mashamba zilikuwa sio sahihi, na hivyo basi serikali ya ugatuzi ya Kwale haijapeana wala haitapeana leseni kwa uchimbaji madini katika sehemu hiyo. Kwa hivyo ningependa kuwauliza wananchi waweze kujitenga na propaganda za aina yoyote, waweze pia kuendelea kuishi kwa amani kwa maeneo haya, na waweze pia kuona kwamba zile propaganda ambazo zinagawanya wananchi wote, hizo propaganda ni za uongo, na jambo lolote ambalo limesemwa hapo mbeleni, hiyo ni propaganda pengine ya kisiasa ama propaganda ambayo imenuiwa kuwagawanya wananchi wa Kwale. Sisi tutaendelea kuwatumikia wananchi wetu kwa haki, na tungependa kuhakikisha kwamba kila jambo linafanywa kwa mujibu wa sheria. Na tayari tulikuwa tumeandikia barua waziri wa madini tukimweleza kwamba ilani ambayo ilikuwa imepeanwa ili wananchi waweze kuobject pia haikufuata sheria ya mambo ya madini ile ambayo ilipitishwa na ikaanza kutumika mwezi wa 5 mwaka huu. Kwa mfano, wananchi wamekuwa wakiambiwa kwamba wataondolewa maeneo ya Kikoneni na sehemu zingine na Msambweni wapelekwe Taita, wengine Walungalunga sijui wapelekwe Voi kwa sababu madini sasa yachimbwe. Lakini sasa ndio maana nimesema leo tuweke mambo haya waziwazi ili wananchi wasije kupotoshwa na propaganda hizi. Ninaelewa pia kwa mitandao ya kijamii kuna wengine wanasiasa na wasiokuwa wanasiasa, walio wanaharakati ambao wamekuwa wakiandika mambo ambayo si kweli ili kuweza kuzua taharuki na pia pengine kupatia umaarufu wao wa kisiasa kutumia propaganda hizi. Ndio maana leo nasema hapa kwamba wananchi waweze kupuuzilia mbali propaganda hizi na waweze kujua kwamba hakuna leseni yoyote ambayo tumepeana na hakuna leseni imepeanwa pia kwa Mrima Hill. Hili ni jambo ambalo nimekuwa nikizungumza, liko kotini. Nafikiri koti tumekuwa kule mara mbili, kuna ile ya kwanza tukashinda, nyingine kukawa na appeal, na hivi sasa kuna appeal nyingine kule koti ya upatanishi Amerika. Kwa hivyo ni jambo ambalo nilitaka kuweka wazi na kushauri kwamba kama kuna mtu yoyote anataka kutengeneza siasa yake, asitengeneze kutumia propaganda kama hii ambayo imeleta taharuki. Na pia tumeandikia barua Base Titanium waweze kusimamisha shughuli zote ambazo walikuwa wanataka kuanza kufanya kule ambayo ni kinyume cha sheria.